أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. وقال عز من قائل: إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu kuhusu kanuni zinazotawala ulimwengu. Leo tuko katika kanuni namba 5. Kanuni namba 1 ilikuwa ni sunnatu tadafu, kuwepo na hali ya Mungu kupambanisha viumbe vyake. Kanuni ya pili ilikuwa ni sunnatu nasri, kanuni ya kitu kimoja kushinda kingine. Tuliona katika maradhi ni mapambano na hatimaye kuna ushindi, ndio ghulibat sayaghlibun. Na kwa kuwa kuna kanuni, basi lillahi amru, amri katika hayo yote ni ya Mungu. Kanuni namba 3 tuliona ni sunnatul almakri walkaidi, na kwamba Mungu hutumia mbinu zake na mipango ya siri kushindisha kiumbe chake kilichokuwa madhulumi. Na hili tuliona kwa mifano mingi kwamba Mungu amefanya makubwa kwa mitume, lakini hata kwa watu wa kawaida ambao wamedhulumiwa, Mungu akatia mkono wake, na inaingia katika mfumo namba 4 ambao ni mandhumatu taayidi, mfumo wa kumsapoti mwanadamu kwa namna isiyokuwa ya wazi. Kwa hiyo ilikuwa ni kanuni namba 3, al-makr wal-kaidi. Kisha tangu jana na juzi tumesoma sunnatu taghyiri, kanuni ya mabadiliko, na kwamba viumbe vya Mungu vyote vinatawaliwa na kanuni ya kubadilika badilika, haviko katika hali moja, kuanzia mwanadamu, vijidudu, mpaka vile viumbe ambavyo tunaviita sisi wanadamu kwamba havina uhai, kama majabali, milima, udongo na vingine, vinapitia mabadiliko mbalimbali, na wataalamu wa akiolojia wanaweza kukuambia umri wa viumbe hivyo. Kwa ufupi ni kwamba kanuni hizi zinatawala walimwengu na vilimwengu. Lakini tulisema kwamba katika mabadiliko ya kijamii na ya kinafsia, kwa lugha ya sasa hivi ya kisaikolojia na kisosiolojia, yanayohusu nafsi ya mwanadamu, ndio tunasema za kinafsia, na yanahusu jamii ya mwanadamu. Haya mwanadamu amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuleta mabadiliko. Kwa hivyo kijamii, Sio tu kwamba unaweza kuleta mabadiliko, lakini Mwenyezi Mungu anakutaka ulete mabadiliko. Ndio maana kuna kuamrisha mema na kukataza maovu, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, kwamba ulete mabadiliko kutoka katika hali mbaya kwenda katika hali nzuri. Na at-taghyir, mabadiliko, kubadilisha kutoka katika hali mbaya kwenda katika hali nzuri huitwa kuwa ni maendeleo. Sawa sawa ni ya kiroho, basi maendeleo ya kiroho. Ni kutoka katika hali mbaya ya kiuchumi kwenda hali nzuri huitwa ni maendeleo ya kiuchumi, vile vile kisiasa, kiilmu na haluma jarra. Kwa hiyo tulisema kwamba mwanadamu amepewa uwezo wa kuleta mabadiliko, na hasa mabadiliko ya kijamii huanza katika mabadiliko ya nafsi. Ndio inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba neema uliopewa na Mwenyezi Mungu hawezi kukubadilishia akakupa tofauti nzuri au mbaya, mpaka uchezee ile nzuri utapata mbaya, au uilinde ile au pambane katika hali mbaya. La in shakartum la azidannakum, akupe neema nzuri. Wewe una mamlaka na nafasi ya kuleta mabadiliko hayo. Na yasema haya kwa makusudi kutokana na siku hii ya leo katika darasa zetu. Sasa haya mabadiliko tulimaliza katika darasa yetu ya jana, tukasema panapokuwa na mambo ambayo ni machafu kijamii ni wajibu, sio ruksa, ni wajibu kuleta mabadiliko. Na kama dunia haitosimama ikaleta mabadiliko au hawakusimama japo wachache, maangamizo yakija yatawakumba wote wote. Ndio leo hii haitoshi kwamba ni nchi fulani tu zimeharibu mazingira, kwa mfano, athari za mazingira zote zitatukumba jamii. Yaani mazingira yana tabia ya kiutandawazi. Pakiwepo na nchi zenye kuchafua sana mazingira zikaachiwa, basi fattaqu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni adhabu ikija, athari za uharibifu wa mazingira hazitowapata wale wachache waloharibu peke yao, zitawafikia na wengi ambao walikuwa wanaweza kuzuia wale wachache wasiharibu, lakini hawakuzuia. Kwa hiyo tukasema na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuleta mabadiliko. Matarajio ni kwamba kila aliyeingia katika ibada ya funga, akakesha, akasoma Qur'an, akafuturisha, akafanya ibada azozifanya, matarajio ni kubadilika. Tukasema kwamba ibada zote ikiwemo saumu ni agent wa kuleta changes, ni wakala wa kuleta mabadiliko katika jamii. Leo tunaingia katika kanuni namba 5, inaitwa sunnatu tadawul au sunnatu at-tabadul. At-tadawul ni kule sio kubadilika tu, bali mwingine kuchukua nafasi ya yule aliyekuwa mwanzo. Kwa lugha nyingine ni sunna ya zamu, kwamba hakuna aliyeandikiwa kwamba awe maskini tu, wala hakuna aliyeandikiwa awe tajiri tu, hakuna aliyeandikiwa awe kiongozi na mwingine asiwe kiongozi, hakuna aliyeandikiwa peke yake ashinde tu na wengine washindwe, bali mambo haya ni mzunguko. Hebu tutizame kwanza Qur'ani inasemaje. Katika surati Ali Imran aya 140, Mwenyezi Mungu ananukua kisa cha vita vya Waislamu, vita vya nini? Vya Uhud. Baada ya Waislamu kushindwa katika vita vya Uhud, Hamza akauawa, kundi la Waislamu kadhaa wakauawa, hali ya Waislamu ikawa mbaya.
Wengine walikimbia, wengine hawakurudi ila baada ya siku tatu. Na Mungu ameashiria hilo katika Qur'an, idh tusiduna wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bighammi. Idh tusiduna, mlipokuwa mkikimbia mkipanda milima na kushuka, ndio tusiduna. Wala talwuna ala ahadin, wala hamumsikilizi yoyote, kila mmoja yuko mbio, hali ni mbaya. Nani hao? Sahaba. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuitieni katika akhira yenu. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, lakini hakuna aliyesikia. Wakakimbia, walivyokimbia Mtume naye akapata majeraha aliyoyapata, makafiri wakashinda. Lakini tufahamu kwamba kabla ya vita vya Uhud kuna ahadi walipewa na Mwenyezi Mungu, na Mungu akawaambia in tasbiru watattaqu wayatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawimin, kwamba mkisubiri katika vita vya Badri aliwapeni malaika 3000, alan yakfiakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin, kule aliwapeni 3000. Sasa mkisubiri ni mkamcha Mungu, sasa yumdidukum bi 5000, atakupeni malaika 5000. Hao watakuwa ni musawamin muallamina bialamatin khasa. Hiyo ahadi ilikuwa katika vita vya Uhud, lakini wakashindwa Waislamu, na sababu za kushindwa nazifahamu, tumeeleza mara nyingi kwamba hawakukubali kukaa pale Mtume alipowaambia wakae. Sasa ishashindwa, hali yao ni mbaya, majeruhi ni wengi. Mwenyezi Mungu akawaambia hivi, in yamsaskum qarhun, ikiwa mtapata na majeraha. Sikiliza hii principle, in yamsaskum qarhun, ikiwa mtapata na majeraha, mmepata na majeraha katika vita vya Uhud, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, na wale jamaa waliokushindeni walipatwa na majeraha mfano wake katika vita vya nini? Vya Badri. Si mliwashinda nyinyi mkawaumiza? Sasa nzamu yenu bwana. Lakini Mungu akasema watilkal ayamu, na hayo masiku anayoishi mwanadamu, nudawiluha baina nnasi, tunayapitisha kwa zamu baina ya binadamu. Hii ni principle, yani nataka tuelewane kitu kimoja hapa ambapo kila mmoja anaweza kuelewa. Kuna kitu kinachoitwa generalization na specialization, at-ta'mimu wat-takhsisu. Yani Mungu kazungumza kitu mahsusi. Ni kipi hicho? Tukio la vita vya Uhud na vita vya Badri. Hili ni tukio mahsusi kwamba mliwashinda, sasa mmeshindwa. Taban, kwa aliyefuatilia darasa zetu, sio Mungu anayekufanya ushindwe, ni kanuni alizoziweka. Ukizikiuka utashindwa, ukizifuata utashinda. Umeelewana? Kwa hiyo hiyo ni special issue, ni kitu maalum. Lakini baada ya hapo Mungu akasema watilkal ayamu nudawiluha baina nnasi. Hiyo ni ta'mim, ni qanunun ama, ni general principle. Tumeelewana kwamba kwenye mantiki kule wanasema juz'iyati na kulliyati, likulli juz'iyin lahu kulliyatun, kwamba hii kanuni hii, haya mambo maalumu ya vita vya Badri na Uhud yanatembea chini ya kanuni. Tumeelewana? Ni juz'iyun katika kulliyun, na kulliyun nini? Tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas. Nataka kusema hivi, Mungu aliposema wa tilka al-ayamu, na hizo siku za wanadamu wanazoishi, nudawiluha baina an-nasi, Tunazipeleka kwa zamu baina ya binadamu. Hiyo ni kanuni ya jumla. Hapa kwenye vita ni tatbiq, ni misdaku ya ile kanuni, ni kielelezo tu. Na ndio maana akasema baina nnasi, sio baina almu'minin, baina nnasi jami'an. Kwa lugha nyingine, kanuni hii inajiri kwenye biashara, inajiri kwenye elimu, inajiri katika siasa na uongozi, inajiri katika afya, inajiri katika kila kitu. Ukifahamu sunnatu tadawul, ujue kwamba dunia maanake ni yaumun laka wa yaumun alaika. Kuna siku ya kwako wewe na kuna siku ni dhidi yako. Na siku itakapokuwa ni ya kwako, kwa wenzako sio. Yani Mungu hatakufanya uugue siku zote. Tunapishana tu katika kuugua. Akiugua fulani tutamtembelea, alafu ikija zamu yako na wewe wakutembelee. Ni kanuni ya Mungu. Atijara ribhun wa khasara. Ukiingia katika biashara ukadhani ni faida tu, hakuna siku ya khasara, hujafahamu sunna ya Mungu. Kwa hivyo kuna siku ya kupata na kuna siku ya kupatwa. Ukipata shukuru, la in shakartum la azidannakum. Mungu atakuongezea siku za kupata, zitakuwa nyingi zaidi. Lakini usiandike kwamba lazima upate tu, utapatwa na shoko. Kwa hivyo katika maisha yetu kuna watu tunaowajua wengi walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa na wenye mapato makubwa, lakini tukiwatizama leo hii sio wale, wamenyanyuka wengine wapya, sasa ndio wakubwa. Ukitaja jina la mfanyabiashara katika mji wako, au namba moja, namba mbili, wanajulikana, lakini hakuna guarantee kwamba kesho wataendelea kuwa wao, wataibuka wengine. Na zamu haiji hivi hivi, ina kanuni, na sisi tumesoma kanuni hapa katika darasa zetu. Kwa hiyo fuata zile kanuni za Mungu, zamu yako itafika. Na ukitizama sasa dunia Mungu namna alivyoiweka, hii kanuni ya kutadawul, kuzipeleka siku kwa zamu, ndio kanuni inayotawala maisha ya mwanadamu. Ukitoka usiku itakuja zamu ya mchana, mchana zamu ya usiku, na maisha yanakwenda namna hiyo. Na dunia yenyewe ni duara, kwa mambo yatakwenda namna hiyo. Wangapi katika viongozi jana walikuwa mabosi, wale waliokuwa chini yao wakabadilika wakawa mabosi wao? Ndivyo Mungu anavyopanga. Hakuna rais wa nchi hii kuanzia rais wa pili mpaka leo hii rais wa sita ambaye hajawahi kuwa na mabosi wake ndani ya serikali, lakini sasa hivi yeye ni bosi wa wote. Mwingine alikuwa ni waziri mkuu wake, mwingine alikuwa sijui ni waziri wake wa kitu fulani, lakini yeye ni bosi. Na ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukawa na ilmu ndio wakasema fauqa kulli dhi ilmin alimu. Hata ukawa na ilmu ya namna gani, kuna atakayekuja atakuzidi, na yoyote atakayekuzidi naye anazidiwa. Hakuna aliyopewa nafasi chance pekee. Ukishafahamu hivyo, ujue kwamba kinachokupata, kilichokufika ni zamu yako tu. Ndio maana tumesoma zile hadharat. Nasema jamaa, wazungu bwana, wazungu bwana. La, ni zamu yao tu. Jana hawakuwa wao na kesho hawatakuwa wao pia. Na hii ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema katika surati Ali Imran aya 26, Kulillahumma malikul mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu kullu yawmin huwa fi sha'ni, kila siku ana jambo analifanya kwa viumbe vyake. Anaangusha wengine, ananyanyua wengine. Na sisi tuko katika foleni sote.
Hakuna aliyekuzidi jambo yoyote yule. Aliyekuzidi jambo linalotendwa na wanadamu, wewe huwezi kufanya ukamzidi. Ni wewe mwenyewe kuamua kwamba bwana yule ana ilmu kubwa, mimi ninataka kuwa na ilmu zaidi yake. Unaweza. Ni swala la kuamua tu. Kwa hivyo ukimwona mwenzako amefanikiwa kibiashara, ukiamua na ukafata taratibu, pia na wewe unaweza ukamshinda, kwa sababu Mungu kaweka kanuni. Ni swala la kufata tu hizo kanuni. Kwa hiyo kwenye biashara, akasudi kwenye biashara, kwenye shughuli zozote za kiilmu, kwenye siasa, kwenye kubwa zaidi tuliosema kwamba hizi staarabu zimekuwa zikibadilishana na watu wakienda kwa zamu, tena sio kwa zamu tu, pale alipoishia mwenzako ndio wewe unachukua kijiti. Kwa maana ya kwamba ukikanusha na kuyakataa yote ya maendeleo waliofanya wenzako, ukasema naanza alifu, hutofika katika safari yako. Kwa hiyo pale walipofikia wenzako ndio mahali wewe unakwenda kuanzia, uendelee. Pale alipoishia mfanyabiashara akashatangaza biashara vya kutosha, wewe unaendelea kuanzia pale. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hii dunia na ndivyo alivyojalia maisha ya hapa duniani. Mungu anasema katika surati Al-A'raf aya 24, walikulli ummatin ajal, kila umma una mwisho wake, una ajali yake. Yani ndugu zangu, ukisoma Qur'ani vizuri utagundua kama ambavyo Mungu anazungumza na mtu mmoja mmoja, kuna kuzungumza na makundi na sifa za makundi, na kuna kufufuliwa pia kimakundi kwa sababu za kiumma. Yani nyinyi mnafufuliwa na kuhukumiwa kama kundi. Ziko aya nyingi zinaashiria hilo. Kwa hiyo kuna hukumu za Mungu kwa watu kwa sifa yao kama kundi. Kama ambavyo kuna kuzaliwa mtu binafsi, kuna kuzaliwa umma pia. Kama ambavyo kuna kufa mtu binafsi, kuna kufa kwa umma. Tofauti tu ni kwamba umma kufa ni kukosa ushawishi kwa wengine. Ndio ule umma unaitwa kuwa sasa umma ule umekufa. Na katika aya hii Mungu anasema walikulli ummatin ajalun fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kila umma una muda wake wa kufa. Ukifikia muda wa kufa umma, hawawahishwi wala hawacheleweshi, ule umma utakufa. Makusudio ya kifo cha umma jamaa, sio kufa akaja malakul mauti akatoa roho ya umma ule. Hapana. Kufa kwa umma ni kukosa ushawishi, kuwa hawana nafasi, kuwa ni mkia wanaandama wengine, hawana nguvu tena, ule umma unaitwa kuwa umekufa. Sasa Mungu anasema kila umma una kipindi chake cha kufa, lakini kile kipindi cha kufa kwa umma sio hatmiyun, wao watakuwa ndio sababu ya kufa kwao, kwa kanuni tulizozisoma hapa. Kwa hivyo kama umma wa Waislamu umekufa jana, sasa unaanza kufufuka, sababu za kufa kwake ni Waislamu wenyewe. Kwa hivyo kila umma una kipindi chake maalum. Na ikiwa ni hivyo, basi kufa kwa umma mmoja ni zamu ya kusimama kwa umma mwingine. Umma ukifa, kuna ambao unasimama na kushika hatamu. Na Mwenyezi Mungu anatuambia hata katika dhulma kuna zamu. Ukidhulumu, subiri zamu ya kudhulumiwa. Tuliwahi kutoa miaka mingi, nakumbuka kisa hapa ambacho Ayatullah Said Hadi Al-Mudarrisi ananukuu kisa hiki, anasema siku moja kuna bwana alihukumiwa kwamba anyongwe mpaka afe. Lakini yule bwana, ile tuhuma kila alivyojaribu kujikwamua ilimwandama, na ukweli ni kwamba hakuwa ameua. Yule bwana hakuwa ameua.
Ushahidi kila ukitolewa, kila akijitetea, inaonekana bwana wewe ndio mhusika. Ikabidi sasa jamaa yule auawe. Alipopandishwa kwenye kitanzi auawe, akaulizwa, una maneno ya mwisho unataka kutoa? Na watu wamehudhuria pale. Akasema ndio, nina maneno. Akawaambia jamaa waliohudhuria, jamaa, mimi leo hii nauawa, nanyongwa kwamba nimemuua fulani, lakini nawahakikishieni nyote mlokuwa hapa, ukweli ni kwamba mimi sijamuua, ila niliwahi kumuua mtu, sikuwahi kujulikana. Sasa namwambia huyu aliyemuua huyu na yeye asubiri zamu yake. Huyu aliyemuua huyu ambaye mimi nimesingiziwa, na yeye namwambia huko alipo asubiri zamu yake. Sasa kama tumeelewana hapo. Lakini kisa kingine kinachotolewa ni baba mtu mzima, na hili tusikilize vizuri sana. Baba mtu mzima ambaye alikuwa akipigwa sana na mwanaye, tena hadharani. Mwanaye anampiga, yani mtoto anampiga baba yake hadharani, mpaka watu wakaja wakakusanyika wakamwokoa. Wakaanza kumkemea yule mtoto, huna adabu wewe, huyu ni baba yako, kakuzaa kwa nini? Lakini yule baba akawa anacheka, kacheka sana mpaka wale waliokuwa hadhir pale wakashangazwa. Wakimuuliza, mzee unacheka nini? Anasema nimekumbuka miaka kama 30 iliyopita nilikuwa nikimpiga baba yangu. Sasa leo ninapigwa na mwanangu, nilipokumbuka ilibidi nicheke. Maana yake ni kwamba yale uliyoyafanya wewe utukutu wako ujanani utakuja kuyaona kwa watoto wako, watakupeleka mbio. Ukali, vurugu, fujo, watoto wamsikii. Lakini hebu rudi nyuma uangalie ulifanya nini kwa mzee wako wewe. Hukuwahi kutoroka shule wewe? Hukuwahi kuchelewa nyumbani wewe? Hukuwahi kumuudhi sana mama, baba? Sasa ni zamu yako. Ni zamu yako ya nini? Ya kuudhiwa na wewe. Ndio ile aya tuliyoisoma. Mungu anasemaje kuhusu wale wanaokula mali za yatima? Mungu anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Nini maana ya aya? Tumesema Mungu anasema na waogope kula mali ya yatima wale ambao lau wangekufa au wakifa wataacha min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, wataacha kizazi dhaifu, watoto mayatima, na wao wataacha, basi na waogope kudhulumu yatima wengine. Falyattaqullaha, katika mayatima wa wenzao, waliyaqulu qawlan sadidan, kwa mayatima wa wenzao, kwa sababu na wao wanaweza kuacha yatima. Kwa sababu mambo haya yanakwenda kwa zamu. Ikifika zamu yako, na wamesema kwamba siku ya aliyedhulumiwa kwa yule dhalim ni mbaya zaidi kuliko siku ya dhalim kwa aliyedhulumiwa. Umeelewana? Yaumu adh-dhalim ala al-madhlumi ashaddu min yaumi al-madhlumi ala adh-dhalimi. Yani ukimdhulumu mtu umemuumiza, lakini maumivu ya zamu yako yatakuwa ni makubwa kuliko yale maumivu ya zamu yake ile ya wewe kumdhulumu. Ndugu zangu, ukishajua hizi kanuni za Mungu katika maisha, yani huna budi useme sami'na wa ata'na, utii bila shuruti, yani ufate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hizi ndio kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tadinu tudanu, unavyofanya utafanyiwa vile vile. Hutaki ufanyiwe, usifanyie wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi amesema, hiyo ni katika golden rule. Anasema kwamba mwanadamu mu'min anatakiwa lile analolikirihi yeye asimfanyie mwenzake. Kwa hiyo kipimo ni kwamba mimi madhali linaniudhi, nisimuudhi mwenzangu. Ukiweza kuwa hivyo, basi wale wote watakuwa ni watu wako, watakuheshimu. Hutoki nyumbani ila unasalimia, unaonyesha heshima, humkemei mtu hadharani. Hamna anayependa kukemewa hadharani, hata kama amekosea, sio?
Lakini kwa kuwa wewe baba unafanya, basi jua kwamba kuna mtu mkubwa mmoja, si mzazi wako, atakuja kukemea hadharani siku moja. Utasikia machungu, lakini yale yale unayofanya kwa wanao na kwa wafanyakazi na kwa waliokuwa chini yako. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo yanakwenda kwa mujibu wa kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kanuni hii inaitwa sunnatu at-tadawul. Suala la tadawul tunaweza tukalitizama katika mambo haya tunayoyazungumza tu ya kisiasa ya juu juu na mengine, lakini lipo hata katika kutawala ideolojia duniani. Zile ideolojia zinazotawala zinatofautiana. Wengi katika sisi ukiwauliza sasa hivi tunatawaliwa na ideolojia gani, hajui. Lakini ujue usijue inakutawala. Yaani sio sharti ujue. Ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi ni ulimwengu unaotawaliwa na kitu kinachoitwa New Liberalism. Kwa Kiswahili tunasema ni uliberali mambo leo au uliberali wa kisasa. Ndio unaotawala maisha yetu, nchi zetu zote. Hii ni ideolojia. Lakini jana ilikuwa ni hiyo? Hapana, ilikuwa ni liberalism. Wakaona sasa imechukuliwa ideolojia nyingine, ndio badala imeshika nafasi. Tumeelewana eh? Na sababu zipo. Ina maana uliberali una umri, haukwepo. Na kabla ya hapo kwa kuna ideolojia nyingine, na kabla ya hapo ilikuwepo nyingine, na kabla ya hapo ni nyingine. Hiyo sunnatu at-tadawul ipo hata katika mawazo na fikra, yani zile ideolojia mbalimbali. Kwa hivyo utake usitake, kwa maisha yetu ya kawaida, soko la kiliberali ndio linatawala maisha yetu ya kila siku. Biashara zetu ziko kiliberali, ule uhuru wa kibiashara. Siasa yetu na vyama vingi ni uliberali. Tuko pamoja jamaa? Kwa maana uliberali ni nini? Unatokana na neno liberty, yani freedom, uhuru. Uhuru wa soko, uhuru katika siasa, kuwepo vyama vingi, uchague unayemtaka. Lakini kubwa zaidi na baya ambalo hatulijui ni uliberali katika mfumo wa maisha ya kitamaduni, ikiwemo maisha ya jamii, ya familia na kuendelea. Yaani tunahitajika mwanamke akombolewe. Akombolewe maana yake apewe nafasi yeye na uhuru. Na uhuru maana yake ni kwamba ni kumpokonya mwanaume mamlaka aliyokuwa nayo. Si yaiti mamlaka, lakini usimamizi aliokuwa nao. Kwa hiyo fujo zote tunazoziona katika familia zetu ni matokeo ya nini? Mfumo wa kiliberali wa kijamii. Mambo haya ya uhuru katika mambo ya ngono yanaitwa kwa lugha ya Kiingereza sexual liberation. Sexual liberation maana yake ni uhuru katika mambo ya ngono. Kwa hiyo ndio maana kuna nchi ambazo sasa hawakina changudoa wako rasmi na wanalipa kodi na wana kadi zao maalumu na wanakwenda kila baada ya vipindi fulani kupimwa afya. Ni sera ya serikali kabisa kwamba kila miezi kadhaa ikipita lazima uripoti, utizame afya yako, kisha endelea na biashara yako. Na wanalipa kodi. Sasa tumevuka hapo, sasa tunakwenda wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. La, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Sisi tunaanza kupambana, wao ndio wameshamaliza. Wao wameshaingia jingine. Jingine ni mwanadamu kuoana na mashine na roboti. Hiyo ndio hatua nyingi. Huko ishapita siku nyingi, sisi tunaanza mapambano wakati pamekucha, wao kwao ni magharibi. Sasa ni mwanadamu anaamiliana na mashine na anaoa mwanamke au mwanamke anaolewa na mwanaume, mashine, robot ambayo ina mashine ambayo ni kompyuta ambayo ni artificial intelligence. Huo ni uliberali. Mpaka hapo tuko pamoja. Lakini kuna mfumo ambao nataka tusikilizane vizuri. Kuna ideolojia, kuna nadharia, kuna falsafa ambayo imeshika hatamu sambamba na uliberali na yenyewe inaelekea kufa. Na hapa nataka tusikilizane vizuri. Uliberali unakwenda sambamba na Falsafa au ideolojia inayojulikana kwa jina la humanism. Tumeitaja sana, leo nataka kufafanua jambo hapa. Humanism ni falsafa iliyoshika hatamu, lakini zamu yake inakwisha sasa. Yaani sasa zamu inaelekea kuwa inakwisha. Ndio hiyo sunnatu tadawul. Yaani manake kwa lugha ya nyingine tunaweza kusema expire date yake imekaribia. Lakini inaamini kuhusu nini? Inaamini kuhusu kuheshimu hisia za mwanadamu, feelings zake, ndio msingi wake. Tuko pamoja hapo? Humanism ni kumfanya mwanadamu human, mwanadamu kuwa ndio center wa maamuzi ya kila kitu. Mwanadamu ndio kitovu cha maamuzi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni kukanusha dini zote zikiwemo za kienyeji na zile za mbinguni, na kumfanya mwanadamu ndiyo Mungu aliobaki. Hii kusema ni Mungu aliobaki ni lugha yangu, lakini ndio uhalisia, kwa maana ya kwamba mwanadamu ni senta ya maamuzi yote. Kile anachokiamua mwanadamu ndicho kinachotakiwa kiwe. Suala ni kwamba, suali dogo ni kwamba, je, anachokiamua ni sahihi au si sahihi? Majibu yanakuja la, hatutizami usahihi au kutokuwa sahihi, tunatizama feelings zake. Kwenye biashara na uchumi wanasema hivi, mwanadamu, customer is always right. Customer is always right. Mteja yuko sahihi siku zote. Kinachotawala mteja ndicho sahihi. Kwa hivyo kama unafanya biashara, watu hawanunui kwa wingi vitu vyako, wewe umefeli. Tumeelewana? Hata kama unachokiuza kina standard na quality ya hali ya juu, kwa sababu mteja hajakinunua. Kile kinachonunuliwa sana na wateja kinamfanya mfanyabiashara faulu, kwa sababu customer is always right. Na anatawaliwa na nini huyu customer? Na feelings zake, hisia zake zikimtuma kwamba kiatu hichi ndicho, nguo hizi zilizopasuka ndio nguo. Hatutizami logic, tunatizama feelings. Tumeelewana? Kwa hivyo anayeuza nguo zilizokuwa sawa sawa, ikiwa hazinunuliwi, zilizopasuka zinanunuliwa, tunasema customer is always right. Ndio maana kuna kutetea haki za customer. Hiyo ni falsafa ya nini inaitwa humanism. Inamwangalia mwanadamu, falsafa ya al-insania au al-insanawiya. Tumeelewana mpaka hapo? Feelings, hisia. Na dunia haiambiwi kwamba ushoga unatokana na feelings za mtu, na nadharia ya kuheshimu hisia za mwanadamu, kwamba ukifanya jambo linalojeruhi hisia za mwanadamu umemkosea mwanadamu. Lakini kila mara hisia ni sahihi. Mwanadamu hawezi kuwa na hisia potofu. Anaweza kuwa na hisia potofu, lakini falsafa hii inatutaka tuheshimu feelings za mwanadamu. Kwa hivyo hakuna kitu kinachoitwa rationality. Rationality maana yake ni kuwa na alfikru alaqilu au almutaaqilu, fikra ambazo zinakubaliana na akili. Sasa hivi tunatizama hisia za wanadamu. Wengi katika watu wanaoitwa mashoga, namba moja, ima katika udogo wake alipitia tajiriba hiyo tangu akiwa mdogo akafanyiwa, na ima amekuwa akitizama pornography za mahusiano jinsia moja tangu alipokuwa akiona ni kitu kituko mpaka ikawa ni kawaida kwake, zikamjengea hisia. Ndio maana tukasema pornography ni silaha chafu sana ya kutengeneza jamii ambayo imebobea katika anasa. Mkishabobea katika anasa, hamwezi kupanga maendeleo, hamwezi kufikiria maendeleo. Kwa hivyo kuna kucontrol mind za binadamu kwa kuwashughulisha katika anasa. Wenzenu wanafikiria maendeleo, Nyie mnafikiria anasa, starehe, mnafikiria mambo ambayo ni juziyat, hamtofikia kule. Ile sunna tutadawul, umri wao wale utachelewa, wataendelea kututawala. Kwa hivyo wanasema pornography ni kwa ajili ya kucontrol mind, vichwa vya wanadamu. Una control vipi? Watu wakiwa busy kule hawawezi kufikiria kugundua vitu. Watu kila siku wanaleta, sasa hivi iPhone imefikia namba ngapi? 14 sijui 15 eh? Alafu ikitoka 15 inakwenda ngapi? Mnajua itaishia ngapi? Hatujui itaishia ngapi, sio? Kazi yetu sisi ni kutumia. Alafu mimi ninataka niwe na namba mpya, wakati ile ya zamani yenyewe iPhone namba 15 sijui, wakati ile nilokuwa nao sijamaliza matumizi yake. Yaani zile application hata 10% sijatumia. Nataka nitupe nianze mpya. Kwa udari wetu ni kujifaharisha namna unavyojua kutumia. Sasa utafikiria lini kutengeneza wakati wewe unafikiria kamari, madawa kulevya, pornography, mpira? Tumejaziwa vitu mpaka wewe siku yako inakwisha hujavimaliza. Ile siku yako inakwisha hujavimaliza. Unaahirisha tu ili ulale, kesho uanze uendelee. Jamani, si kweli? Sasa ikiwa hali namna hiyo, lini tutakaa tukasema tunaviweka pembeni, tunafikiria na sisi tuendelee? Kwa tutachelewa sana. Kuna wenzetu walioendelea, simu inawekwa pembeni. Simu ina vipindi maalum, ina wakati wake. Wewe ukifunga simu tunakutafuta bwana, umefunga simu bwana, mambo gani namna? Sasa simu ya nini bwana? Lazima iwe hewani saa zote, usiku mchana. Na utafiti unaonyesha watu wakubwa kule nchi za kimagharibi, hata ma TV kabla hata ya simu, TV haziko katika majumba yao. Hawana muda wa kuchezea kwenye ma TV na kuazima akili yako umwazime mtu mwingine. Aichezee, aichezee, apange kila kitu anavyotaka kupitia TV. Sasa hawana hizo. Watoto wa familia zile za kifalme wamecontrol matumizi yao ya simu, wamecontrol matumizi yao ya television. Hawatumii ovyo ovyo. Sisi unatumia mpaka barabarani ukitembea unatumia, ukienda huku unatumia, kwenye basi siku hizi hata jirani yako uzungumzi naye, kila mtu anazungumza na simu. Tumesema hapa kwamba zimetufanya kwamba unatafuta marafiki wa mbali wakati aliyekuwa jirani sio rafiki, wala hutaki urafiki. Jirani yako sio rafiki yako, wala hutaki urafiki na yeye, lakini kila siku unataka kuongeza friends, followers, subscribers. Wa nini? Kama kweli una shida na marafiki, mbona jirani sio rafiki? Mbona huyo unaisafiri naye kwenye basi, ambaye tafsiri ya Qur'ani imemuingiza mtu wa safari ya pamoja, wasahibi biljambi. Baadhi ya ulama wamesema ni yule mnayekutana naye mkasafiri pamoja, ameitwa ni asahibi biljambi. Qur'ani imesema mfanyie ihsani, usinunue wewe chips ukaanza kula mwenyewe kwenye basi, yeye amekaa na kutizama. Ndio asahibu biljambi huyo. Mwambie basi hata ile ya Kiswahili karibu. Lakini umenyamaza kimya tu bwana, unakula mpaka unamaliza bwana. Ndio yule mmoja kwa mwenzake amekula mpaka amemaliza, kisha amemaliza amejifuta mikono, anauliza tumefika wapi? Anaambia sijui. Sijui. Wewe umekaa unakula mpaka unamaliza mwenyewe, kisha unamuuliza tumefika wapi? Kwa hivyo Qur'ani inatutaka hata yule wa karibu unasafiri naye mfanyie ihsani, mfanyie wema, jenga uhusiano mzuri. Simu hizi zinatutaka urafiki wa mbali, mtu hujamuona hajakuona. Na bahati mbaya sana kama ni baina ya mwanaume na mwanamke, siku hizi hata mtu aliyepauka anapendeza kwenye simu. Kile unachotaka wanakufanyia. Akiingia kwenye mtandao kwanza anajitengeneza mpaka awe kama sie, kisha ndo anapeleka picha yake kule. Lakini siku kukutana naye utadhani amefanana naye tu, karibu afanane naye, sio yeye kabisa. Ni msanii, unaona mapicha yake mengi yakirusha huku na kule, kumbe ana watu maalum wa kumtengeneza apendeze. Siku ukikutana naye kapauka kweli, sio yule, mpaka ukijiuliza ndio huyu kweli, ndio huyo huyo.
Hakuna tofauti na ole wako ukatafute mke kupitia huko. Na ndio dunia sasa hivi inatuonyesha hivyo. Sasa hizi anasa, ndugu zangu, kila kitu tunasoma vitu vingi huku, lakini huna program maalum ya kusoma na vitu maalum unavifata. Wangapi katika sisi hawatafuti kitu, wanatafuta umbea tu? Kutafuta umbea maanake ni kwamba huna haja, hakuna ahadi, hakuna kitu unataka kusoma maalum, unafungua tu uone vilivyomo. Hii ndio tabia yetu. Sasa anasa tunashughulishwa nazo ili tuchelewe katika sunnatu tadawul, tuendelee sisi kupotea, alafu wenzetu waendelee na maendeleo. Unafikiria wanaokaa wakagundua vitu hivi wana muda wa kupoteza? Hawana muda wa kupoteza. Sisi hatuna gari hata zile ambazo ukiambiwa nunua hununui leo hii. Ma Austin yale ya zamani, sio manini ya Zefa, magari ya zamani ikipita hapa kila mtu anashangaa. Lakini unaweza kutengeneza kama hiyo. Tumeshindwa hata kuiga. Nyumbu ile ya Tanzania ilikuwa ikitengeneza magari, imeishia wapi? Vijana wala hata hawajui habari hiyo. Lakini kwa nini hatuendelei tukashika hatamu? Ni kwa sababu tumeshughulishwa na mambo ya juu, na haya mambo yametengenezwa makusudi. Sisi watu ambao si wa mpira, siku ikicheza Yanga na Simba, tutake tusitake tunajua. Mkweli si kweli? Hatujui hata tarehe, lakini lazima tujue siku hiyo, kwa sababu tutaona katika jamii kuna mambo si ya kawaida. Nini leo? Mpira bwana. Nani? Simba na Yanga. Mkweli si kweli? Ni jambo la kawaida. Mbali na kuona mavazi njiani ukajua pamekucha leo kuna kitu. Tumeshughulishwa jamaa kiasi kwamba sasa hatuwezi kufikiria mambo ya msingi. Na wao wakigundua tunahitajia anasa fulani, vile vile watatuwekea. Sasa dunia leo hii, tizama hiyo sunna ya atadawul. Sasa hivi kuna mambo yanajiri duniani na yanaonyesha kwamba kuna tadawul mpya inataka kutokea. Marekani kushika hatamu sasa yuko katika mazingira ya kuporomoka, na hiyo ni ukweli, kwa sababu moja katika siri za ushindi duniani leo hii ni kuwa na ushawishi maeneo mbalimbali. Kama yeye ana kambi za jeshi 800 duniani kote, ana wanajeshi waliokuwa nje, sio wanapigana vita, waliokuwa katika kambi mbalimbali 150,000 mpaka 200,000. Anawalisha, anawahudumia, wote wanalinda nini? Maslahi yake. Kisha ametengeneza maeneo ambayo ana ushawishi mkubwa dhidi ya wenzake. Taiwan ameshika dhidi ya China. Tangu China ipate uhuru wake mwaka 1949 mpaka leo hii China inapigania kuhakikisha ushawishi wa Marekani uondoke wapi? Taiwan. Na ni kanchi kisiwa kadogo tu, watu hawafiki hata milioni 25. Lakini ni kwa sababu ni hatari, ni kama vile ikifanywa ni bezi ni hatari kwa China. Kwa hiyo China haina raha miaka yote hiyo. Ugomvi wake mkubwa na Marekani ni Taiwan. Unajiuliza, Marekani na wewe Taiwan inakuhusu nini? Unaishi mbali kule, huku pana kuhusu nini? Korea Kusini, Korea Kaskazini haina amani, miaka nenda rudi. Japani vile vile. Njoo katika nchi zetu huku za Afrika, nenda Mashariki ya Kati. Lakini siasa sasa inaelekea kubadilika, na ndio mchezo wa dunia, kwa sababu sasa Irani anaonekana kuwa na yeye na nafasi, lakini na yeye kwa sababu wameingia Yemen wakaona kumbe na yeye ana ushawishi. Wakienda Lebanon wameona kumbe yupo. Walipoingia Syria wakaona jamaa na yeye ana ushawishi, na bado wanamuonaona anatafuta ushawishi Bahrain, anatafuta ushawishi maeneo mengine. Kwa hivyo walipoingia Saudia kule, Aramco, kampuni kubwa ya mafuta ghafi na gesi, ndio kampuni kubwa namba moja, imeanzishwa mwaka 1930, ya siku nyingi, karibu miaka 100, Aramco, ambayo hivi karibuni ndio wameanza kuuza hisa zake ili angalau wafanye maendeleo mengine. Kampuni kubwa namba moja Aramco ilipopigwa, wanasema sio Mahuthi wamepiga Mwirani, lakini walitarajia kwamba Marekani ataitikia, labda Atafanya chochote kimya. Sasa huyu kaonekana bwana ushawishi wake hauepukiki na anaendelea. Sasa hivi Palestina ameshaingia. Kuna mambo anafanya na Wapalestina Irani, sio? Ni ushawishi huo, sio? Kwamba yuko kule na hawa wanatofautiana, hataki madhhabi. Lakini sasa hivi wanajua katika watu wanaotusaidia sana sisi nani? Iran. Sasa kuna watu wameamua turudi nyuma sasa. Bora tukae meza moja, ndio ile wa'iddu lahum mastata'tu min quwwa, tukae meza moja. Saudia sasa imesharudi, sasa wanajenga uhusiano na gharama, thamani ya fedha zinazohusu biashara baina ya China na Saudia na China na Marekani, baina ya China na Saudia ni fedha nyingi zaidi kwa sasa hivi. Yaani biashara ya China na Saudia ni kubwa zaidi kuliko biashara ya China na ya Saudia na Marekani. Vile vile kwa Imarati. Kwa hiyo wameelekeza kwamba adui yetu ni huyu mkubwa. Na hivi juzi wametaja mabilioni ya dola wameandaa na yamepitishwa katika bunge lao kwa ajili ya mapambano. Na mapambano yenyewe yatakuwa ni katika soft na hard power. Na mostly ni katika soft power, kama tulivyoelezea katika darasa zetu. Sasa hali ilivyokuwa sio nzuri, yule binti mrembo anayemtunza pale ashaanza kuharibikiwa Israeli. Hana amani, hana raha. Hata yeye ameona dharura ya kwamba awe na mahusiano mazuri na China. Na Marekani alipoona ameingia kwamba vipi, anakuambia kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu historia ya Mayahudi Israel, tuseme ma Zionist, hata katika Bolshevik Revolution walikuwepo wao na walisimamia, waliinjinia. Yaani wao ni upepo. Upepo wa kibepari ni wa kwao, wa kikomunisti ulikuwa wa kwao, mradi wanafuata mahala penye influence, penye ushawishi. Sasa hivi ukija katika nchi zetu, tizama uwekezaji wa Wachina katika miundombinu, kujenga madaraja, kujenga barabara, kujenga bandari mbalimbali. Hiyo sekta wameshika wao. Lakini tizama katika biashara, ndio nchi kubwa inauza bidhaa za viwandani kuliko nchi nyingine yoyote. Kwa lugha nyingine, ndio nchi inayohitajia mali ghafi kuliko nchi nyingine yoyote. Sasa ikishakuwa hivyo, lazima iende mbio kufanya mikataba na watu mbalimbali waweze kupata mali ghafi. Na wao wana siasa mpya sasa hivi kwamba wao wako bilioni 1 na nukta kadhaa. Katika siasa yao ni kupunguza Wachina waende duniani. Yaani wanafanya mikataba, wanawaleta jamaa kwamba wakileta hapa 5,000 wakakaa kwao nafuu. Wamepunguza zahma kule. Ndio mtashangaa jamaa anauza barafu Mchina. Kwa nini amepunguzwa jamaa? Kuna ambao wametolewa katika majela wakapewa adhabu kwamba waende wakafanye biashara nje ya nchi yao na wahakikishe wamefanya kadha na kadha na kadha, lakini walikuwa wafungwa. Kwa sababu kulisha nchi kama hiyo jamaa, pakitokea tu maafa ya chakula si kazi rahisi jamaa. Kwa hivyo kuwapunguza, tayari waliambiwa bwana msizae sana, ile kanuni ipo, hawazai sana. Wako hapa tunao sasa hivi Tanzania, huko Mkuranga wapi wamejaa viwanda kule vimejaa Tanzania, mashallah vimewekwa na jamaa wale hodari wa kazi, sio wavivu, wanazungumza Kiswahili kwa muda mfupi. Kuna wengine mpaka kule sisi Waswahili tumeshawaita Rashidi, Rajabu, tumewapa majina na washazana dada zetu wapo kule. Sasa nizamu ya wengine, na dunia inapokwenda sasa ni zamu ya mabwana hawa. Na jana ilikuwa ni vita baridi baina ya Urusi na Marekani. Sasa vita vikubwa, adui mkubwa sio Urusi, Mchina ndo ana kasi kubwa na amefaulu kwa sababu hajaingia katika vita sana. Somo alilolisoma Mchina kwa Marekani na Uingereza, Marekani amefeli. Kilichomwangusha Muingereza ni kuingia katika mapambano, na kinachomwangusha Marekani ni kuwekeza katika mapambano, katika, kwa lugha darasa yetu, katika hard power. Lakini mwenzao mmeshasikia mahali China amekwenda kuvamia, peleka jeshi, yeye anavamia kwa namna nyingine tu.
Mkataba mnaingia nini, unachotaka na kuonyesha kinawezekana tu. Lakini mpe miaka 30 kwenye mkataba huu. Miaka 30 ataendelea kuwa na wewe. Yeye anachotaka kwanza ajira ya watu wake tu tayari ni faida kwake. Sasa wameanza kuuza magari, matraki makubwa makubwa na watu wanayapenda. Hatimaye tutaona sasa gari za Kichina zinatawala katika. Hiyo ndio sunna tutadawul. Watakwenda wapige kumbo hawa, waingie wao, lakini na wao hawatodumu na kuendelea. Utafikia wakati tu wakikosea kosa la kiufundi kama wanavyosema watu, itakuja nzamu wengine. Lakini na sisi Waislamu hatujafungiwa milango. Tukifata taratibu tunaweza. Na sasa leo tunahitimisha darasa yetu. Jaribuni kurudisha yale ya nyuma mengi tuliosoma. Na hitimisho hili pia. Mfahamu kwamba nguvu sio za kijeshi peke yake, sio soft, sio hard power peke yake. Nguvu za ilmu ni nguvu kubwa sana. Nguvu za kiimani na uchamungu na kumwandama Mungu ni nguvu kubwa sana. Hii tukubaliane. Na nguvu za kijeshi nazo zimo. Ukiweza kuwekeza katika afya ya watu wako ni nguvu. Watu wagonjwa hawawezi kufanya kazi wakaleta maendeleo. Na kila kinachofaa kuwa ni nguvu. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ianze katika mustawa wa familia na kwenda nje. Lakini hapa tunapokwenda tumeingia katika zama tuliwahi kuzitaja hapa, dataism. Zama ambazo sasa mtoto, nimeulizwa jana hapa swali na kijana wetu mmoja, tufanye nini shekhe? Wazee wetu hatuwezi kukaa nao sasa wakatufundisha mambo ya kuingia katika ndoa, mambo ya kimaadili, hawana muda huo, na sisi tuna mitandao na kuna mob psychology, na leo ukifungua simu binti anasema mimi nina kazi yangu, naweza kupata mshahara, wala sitaki kuolewa, nataka kuwa huru. Anajitokeza mwingine anamsupport. Ndio swali limeulizwa hiyo, tunafanya nini? Hatuna namna ya kukimbia mitandao, wala hatuwezi, na tukikimbia tutashindwa. Ni lazima kama wanavyosema vijana tubanane humo humo, lakini lazima tuweke content ya kutosha katika mitandao. Kama kuna mbinu nyingi za uharibifu, na sisi tunatakiwa tuweke mengi ya kujenga, ili yule anayeingia mahala kuna uharibifu akute vile vile kuna tofali za kujenga. Anaitaka kubomoa akajenga hoja, sio lazima shekhe ndo asimame ajibu hoja ile, aonyeshe hoja ya kujenga. Hapana. Kila unalolijua sasa hivi, si mtu anakaa chumbani kwake na t-shirt tu, hana nguo, kisha anasema anachotaka, na wewe umekiona, unashindwa kumjibu. Tablighi ndio iko huko jamaa. Hauwezi kukataa watu kutumia simu, huwezi kuzuia watoto kutumia simu. Na sasa hivi sio watoto wanaoharibika, watu wazima wanaharibikia ukubwani kama boga, sio? Mtu mzima anaona vituko hajawahi kuona katika maisha yake, tangu avishangae mpaka vinakuwa ni burudani yake. Tuseme kweli, mashekhe wako hatarini, wachungaji wako hatarini, maimamu wako hatarini, sio maasumina hawa. Huo ndio ukweli. Mungu alizuia vitu hivi kwa sababu vina athari, vina ushawishi. Sasa tufanyeje? Ni sawa sana yule aliyosema nimeingia huko TikTok bwana, kuna vituko bwana, hapa fai. Kuna faa bwana, kwa sababu kuna mawaidha huko, kuna mambo mengi ya Mtume. Dawa ni kuweka huko ya Mtume, sio kukimbia, kwa sababu hatuna namna. Ndio tukasema mwanao mfundishe kuogelea, alafu mtupe majini, hatozama. Lakini kuikimbia bahari kwamba hatuwezi kuogelea tukaikimbia, sio dawa. Mwishowe dunia nzima itakuwa mafuriko, tutakwenda wapi? Kwa hiyo lazima ile amru bil ma'ruf nahy anil munkar irudi katika vyombo hivi. Hujaenda hauza, hujasoma dini, lakini kilichosemwa kimesemwa na mtu pia hajasoma dini, una majibu ya kumwambia, mjibu. Utaona katika comment kuna wataka kuunga mkono, si ndio tablighi hiyo? Alichokisema bwana fulani hapo ndio sahihi. Halafu mjadala unaendelea pale. Tujenge dunia namna hiyo kupitia mtandao. Hatuna namna.
Nadhani tuko pamoja, lakini hatuwezi kukimbia. Hapa niliandaa anwani inasema asbabu tadawul. Nimeona ni ndefu sana, kuna asbabu mpaka 4 5. Muda hauruhusu. Nataka tuhitimishe kesho, kesho kutwa darasa zitakazoendelea hapa ni masala ya zakatul fitri na kujua sisi kwamba ibada inayotuandama ijayo ni ibada gani, jambo ambalo ni la msingi. Sasa tunamaliza funga, ni ibada. Hakuna ibada inayokuja baada tu ya kuisha funga. Mwezi wa Ramadhani tu ukiisha ukaandama Shawwali, tunaingia katika ibada mpya. Hiyo ibada mpya lazima tuijue, inatuhusu sote sisi. Na tuna ada hiyo kila mwaka tunaacha fursa hiyo. Kwa hiyo nimeamua kuacha hayo, kama itatokea fursa nyingine tunaweza tukaendelea huko mbele. Lakini tuelewe sisi hapa tulipofikia sasa hivi, tutumie sasa hivi vifaa. Kama wewe ni shekhe na kila siku unapanda mimbari, kwa nini hurekodi? Kama waliokuwa mbele yako ni watu 100 wanakusikiliza, kwa nini hufanyi kile kitu kikabaki miaka kadhaa ijayo wakasikiliza maelfu kama sio mamilioni? Tusitupe ile energy yetu ovyo ovyo. Hata kama ni darsa kesho ya fiqh, irekodiwe dakika 5, 10, 20. Kuna watu nje kule hawana muda wa kuhudhuria, yuko kwenye gari atapata faida, yuko kitandani anataka kulala atawasha, atasikiliza. Zile jitihada za kujenga zitakuwa kubwa zaidi. Tutupe kwenye mitandao, tutupe kwenye mitandao. Ndio wakati wa kuhakikisha yale mema yanapelekwa sana kwenye mitandao ili tutawale kule. Kuna kutawala huko tena. Data hizi, kuna mambo mengi ya uongo yamewekwa, lakini yatakuwa ya kweli, yataaminika kwa sababu ya kweli hayapo. Tupeleke yale ambayo ni ya haki, tuseme. Sasa hivi dunia imeanza kujua Uislamu jamaa. Tumeona Wakristo wangapi wanatetea Uislamu, wameujua wapi? Kwenye mitandao. Kwamba Waislamu tunaowasema magaidi sio. Tizama wanavyoamrisha, tizama wanavyozungumza, wanavyoelekeza waumini wao, wanavyosema jirani ni muhimu aheshimiwe, kupitia nini? Mitandao. Sasa hivi madhhabi ya Ahlul Bait, mlikuwa mnafanya mambo katika Husainia, sasa hivi Husainia iko nje. Yoyote anaweza kuona yanayojiri ndani ya Husaini akajua hao ndio Mashia bwana. Kama kuna Qur'ani ya Mashia ukiitafuta mpaka leo haijaonekana kwenye mtandao, inafichwa kweli kweli hiyo basi. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo ni zama za sisi manake wakati huu tushindane kuzungumza, watu watachagua kilichokuwa bora. Tuseme kile kilichokuwa kizuri kitachukuliwa tu, wala usimzuie, wala huna nafasi ya kumzuia mwenzako asifanye jambo. Uwekezaji jana mpaka aje mwekezaji afike mpakani aingie. Sasa hivi uwekezaji ni kwenye simu, utazuia? Anawekeza akiwa huko huko. Ndio leo imekuwa tatizo kwenye, narefusha kidogo, kwenye biashara ya utalii. Makampuni mengi ya utalii tunayo hapa, anakuja mtalii kishalipa huko kila kitu. Yaani utalii ni wenu, lakini huduma anazitoa mtu wa nje, anachukua pesa anakuleteni kidogo za kumhudumia tu yule ili amalize shughuli. Na sisi wanyama wa kwetu, maeneo yote ya kwetu. Siku hizi tunafanya mambo mbali kwa mbali, remote control inatawala uchumi wa wengine. Haya, na dini tuipeleke hivyo hivyo, tuhakikishe uzuri wa Uislamu, uzuri wa Ahlul Bait, yale mafunzo sawa sawa tunayajaza huko. Kwa hiyo mimi nimekuwa mara nyingi nikiwaambia mashehe wasio rekodi, kwa nini hamrekodi? Kile unachokisema wewe, hata ikiwezekana kikatwe katwe mara 20, ujumbe mfupi mfupi watu wapate. Tukiacha hilo, ujumbe utakaoenda kwa watu utakuwa ni ujumbe sio sahihi. Haya mambo ya anasa mnayaonaje kwenye mitandao? Tutafanya jitihada kiasi gani mpaka tufikie nusu ya mambo ya anasa yaliyokuwa kwenye mitandao? Ukitaka mpira sijui miaka ngapi iliyopita kule utauona pale. Ukitaka habari za historia za mchezaji fulani utazikuta kule. Ukitaka chochote unachokitaka kimejaa. Na sisi sasa tutengeneze vitu hivyo. Jamaa, tablighi sasa hivi ndio yuko kwenye mtandao. Tablighi sasa hivi Mtume aliosema balighu anni walau aya, sio lazima uende hauza, chukua na wewe ukisambaze. Wewe ni muballigh, yarhamukallah. Wewe utakuwa umefanya jitihada kwenye jambo la Mungu.
Usitosheke kusikiliza mwenyewe, wapelekee wengine pia. Utakuwa una thawabu kwa kadri ya yule uliompa alisambaza kwa kiasi gani, na wale waliosambaziwa walisambaza kwa kiasi gani. Zile thawabu na wewe zinakurudia. Umechangia kumjenga mwanadamu, kumpa mambo ya kumjenga dhidi ya yale ya kubomoa. Huu ndio ulimwengu tunaoishi sasa hivi wa dataism. Naomba tukomee hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.